Tunda ameamua kumchana Whozu akisema kwamba bado haja move on, mbali na kuwa na mahusiano na star mkubwa kama Wema Sepetu, lakini inaonekana bado akili yake inamwaza Tunda Cappuccino. Sasa Tunda ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Hapa ameweka kipande cha video kutoka katika kipindi cha Wana wa Town. Hiki ni kipindi cha Kalisa, Whozu, Official Brown pamoja na wale washikaji wa town na nini. So ni kipindi ambacho wanazungumza, wanaonyesha maisha yao na vitu vingine. Ni kama reality TV show fulani hivi ambayo inaruka kupitia DSTV. Sasa kuna kipande ambacho inaonekana Whozu alikuwa akimzungumzia Tunda. Sasa Tunda ameshare kipande hicho kwenye Insta story yake, alafu akaandika, msikilizeni kwa makini huyu bogus. Yaani uniseme mimi alafu mimi kumsema ana panic. Sasa ana panic nini? Uongo nini hapo? Unanipenda, unahangaika na mimi sana mno. Yaani wewe hata upate mwanamke wa aina gani huwezi kumove on kwangu. Huwezi. Yaani nilitegemea umedeti mtu mkubwa zaidi yangu maarufu, itakuwa afadhali. Umezoea utaishi kinyamwezi, lakini wapi? Ndo kwanza bado akili yako iko nyuma tu. Tulia na kuonya tena kwa mara ya mwisho, na acha kusumbua marafiki zangu, acha mara moja. Ulianza na akina Davito kipindi cha nyuma kuwatafuta, kuwafuatafuata mpaka nikaamua nikuachie. Sasa hivi nimepata rafiki mwingine kutwa kumganda, kumsumbua simu, kumtafuta nyumbani. Achana na watu wangu, kwani wanawake zako hawana marafiki? Alafu ukiambiwa unanipenda mitandaoni unalialia. Sasa Tunda kaamua kumchana Whozu kwa staili kama hii hapa, akisema kwamba yeye jamani kama anamzungumzia muda wote tu, alafu bado anampenda, haja move on kabisa. Lakini hiki ni kitu ambacho Whozu pengine hataki kukikubali, ila ndo hivyo anasema unakubali, unakataa, lakini unakubali kiaina. Nadhani ndo anachokisema Tunda hapa, au sio? Unafahamu hawa wawili wamepata mtoto mmoja, na baada ya kuachana Tunda akaendelea na maisha yake mengine na mwanaume mwingine, na Whozu akaingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu, mahusiano ambayo kwa sasa inaonekana kama yapo kama hayapo, au sio? Naweza nikasema hivyo kutokana na kile ambacho kimedaiwa kutokea, Whozu akidaiwa kumpiga Wema Sepetu, na Wema pia umeona namna ambavyo anampa bad vibes Whozu huko mtandaoni. Kwanza hakumuishi kwenye birthday yake. Whozu birthday yake imepita siku chache tu hapa, na Wema alikaa kimya kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna ile issue ambayo Mange Kimambi aliiandika akisema kwamba Wema sasa hivi inabidi uachane na masuala ya kudeti vitoto vidogo ambavyo bado vinanuka maziwa, vinakuonga iPhone na vitu vingine. Hii ilikuwa ni message kwenda kwa Whozu. Wema naye aka react akionyesha kwamba alichokiandika Mange Kimambi anakikubali na kukisupport kwa asilimia kubwa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa kwamba yeye na Whozu sasa hivi mambo hayako vizuri tena, au sio? So ndio hivyo, Tunda naye anazidi kupiga misumari hapa akisema kwamba jamaa haja move on kwake, anamwaza na kumfikiria wakati wote. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz. Huko pia kuna story nyingi sana ambazo uzioni hapa YouTube. Utaenjoy pia kupata hadithi ama simulizi mbalimbali ambazo pengine umekuwa ukizisikia zamani sana hapa kwenye YouTube channel yetu, lakini kwa sasa utazipata kupitia website yetu. So unaenda huko ili usipishane na kila kitu ambacho tunakiweka kupitia platform zetu zote, au sio? Lakini usisahau pia kusubscribe hapa YouTube kwa taarifa nyingine kila wakati.